Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Wakati mwingine tunawatazama kama ni maadui, lakini hapana, jeshi la polisi tunatakiwa kuishi nao kama marafiki. Ifike mara tu, yani tuishi kama washikaji, marafiki. Mengi tutajifunza kupitia kwenu, alafu kuna mengi sisi bodaboda tunakuwa tunayajua. Umeona? Sasa ni vipi sasa mtayapata kupitia sisi? Ni kujenga mahusiano mazuri na sisi.
Utakuta unaamka asubuhi unaenda stendi kwa makali kupeleka abiria, unakutana na askari na ukamata, anakupiga faini makosa manne matano au sita, wakati una 2,000 tu asubuhi. Tunahitaji tupewe elimu, tupate elimu, sio kutupiga faini nyingi au tupunguzie faini.
Ni maoni, malalamiko na ushauri wa maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wa mji wa Ifakara wilaya Kilombero mkoani Morogoro waliotoa mbele ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Andrew Kantimbo alipowatembelea na kufanya kikao nao ili kusikiliza kero zao.
Kwa majina ninaitwa Eric Cloud Kindole, ni mwenyekiti wa bodaboda kijiwe cha Bethlehem. Mimi napenda kushauri jeshi la polisi. Unajua jeshi la polisi sasa hivi wakati mwingine tunawatazama kama ni maadui, lakini hapana, jeshi la polisi tunatakiwa kuishi nao kama marafiki. Yani polisi natakiwa ukitoka nyumbani kwako wakati unaenda kituoni, walau unapita hata kwenye vijiwe vya bodaboda, tunakaa tunapiga stori, maki ni sehemu ya majukumu yako. Ifike mara tu, yani tuishi kama washikaji, marafiki. Mengi tutajifunza kupitia kwenu, alafu kuna mengi sisi bodaboda tunakuwa tunayajua. Umeona? Sasa ni vipi sasa mtayapata kupitia sisi? Ni kujenga mahusiano mazuri na sisi. Tunapofika mara tunakaa tunaongea, wadogo zangu unatakiwa kuna moja mbili tatu, yani tunakuwa hatuna hofu na nyinyi. Tunaongea kama washikaji, mablaza au madada zetu, mtapata faida. Kwa hiyo polisi sisi tunatakiwa tutazamane kama familia na bodaboda. Yani kama familia, tuishi kama familia.
Kwa majina naitwa Ali Imani, natokea kijiwe cha Mpakani City, ni afisa bodaboda Ifakara mjini. Napenda kumshukuru RPC kwa kuja katika wilaya ya Kilombero mji wa Ifakara kutusikiliza sisi bodaboda kero zetu tunazozipata katika wilaya yetu ya Kilombero. Kwanza kabisa ni kuhusu faini zinazopigwa sisi afisa usafirishaji bodaboda almaarufu bodaboda. Tunapigwa faini nyingi sana. Utakuta unaamka asubuhi unaenda stendi kwa makali kupeleka abiria, unakutana na askari na ukamata, anakupiga faini makosa manne matano au sita, wakati una 2,000 tu asubuhi. Tunahitaji tupewe elimu, tupate elimu, sio kutupiga faini nyingi au tupunguzie faini. Namshukuru sana RPC, tumemwambia mambo mengi, ametuelewa.
Sisi kile kubwa mheshimiwa ni hii checkpoint kwa nyingi. Kitoka hapa kwenda Mang'ula checkpoint zimekuwa karibia 4. Tunatoka hapa kwenda Namawala checkpoint zikaribia 4 hadi 3. Tunatoka hapa kwenda Lupiro checkpoint zimekuwa 4 hadi 3.
Mara baada ya kusikiliza kero na ushauri huo, Kamanda Kantimbo amesema jeshi limeamua kushuka mpaka ngazi ya wananchi ili kushirikiana na jamii katika kuzuia uhalifu.
Namna nzuri ya kuzuia huo uhalifu na kupambana nao ni kushirikiana na jamii yenyewe. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshuka mpaka ngazi ya kata. Pale kwenye kata tumemleta afisa wa polisi ambaye ni mkaguzi wa kata, ambaye yeye sasa tunajua kata ina vijiji, kama ina vijiji sita, huyu mkaguzi wa polisi lazima ashirikiane na halmashauri ya vijiji vyote hivi sita na viongozi wa vijiji vyote hivi sita na wananchi kwa ujumla.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa maafisa usafirishaji amesema kutokana na ufuatiliaji mzuri wa matukio ya kihalifu unaofanywa na polisi Ifakara umepelekea kupungua kwa matukio ya unyang'anyi wa bodaboda, huku akiomba serikali na jeshi la polisi liwatazame kwa jicho la huruma maafisa usafirishaji.
Hata yale matukio ya usafirishaji kupolapola pikipiki walau yameshuka kiwango kikubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana, na pia tunamshukuru sana. Tunaomba na huyu pia yupo kwenye chini ya uongozi wako, usimtoe Kilombero. Lakini mwisho, mheshimiwa, nafikiri umekuja, kituo cha polisi kimeshakamilika. Tunaomba ufanye mambo basi watu wahamie pale, maisha yaweze kuendelea. Lakini pia niwashukuru sana wasafirishaji.
Mheshimiwa, kuna kazi kubwa sana au wasafirishaji wanaifanya kwa wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo kuna kila sababu kuanzia upande wa serikali na jeshi la polisi kuwatazama kwa jicho la uchungu sana hawa vijana. Hawa ni wasafirishaji, wanamiliki familia nyumbani, wana watoto, wanakaa kwa nyumba za kupanga, wana bajaji za vipande. Kuna wakati ni kweli tunasimamia sheria, lakini tuangalie utu na ubinadamu katika kulinda ustawi wa maisha yao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.